Mkutano ndani ya viwanja hivi tena. Mungu ni mwema, tumeifikia siku ya leo. Haleluya! Na bado Yesu tunayemhubiri bado hajafa. Tangu alipofufuka mwanaume Yesu mpaka siku ya leo bado anaendelea kutangaza ule ushindi ambao Yesu mzima mzima aliwazisha tangu alipofufuka katika lile kaburi ambalo walidhani wamemzika, wakadhani imekwisha, lakini mwanaume Yesu alipofufuka na maisha ya watu mpaka leo anatangaza ushindi, na ndio maana injili inahubiriwa, na ndio maana makamanda wajaza kutangaza fadhili za Yesu, hawajaanza kumhubiri Yesu kwa sababu wameonja na kuona fadhili za huyu Bwana, wamemwona Yesu ni mwema, na ndio maana wanatangaza, kwa sababu mwanaume Yesu yuko hai, hata leo bado yuko hai.
Amen. Amen.
Mauti na kuzimu ziliposhindwa, kaburi lilipotetemeka, likamwachia mwanaume Yesu, likasema huyu mwanaume ni wa ajabu. Tumeshikilia mitume wengi, tumeshikilia manabii wengi, ila kuna hii namba nyingine inaitwa Yesu Kristo, hatuwezi kuishika. Ikatapika, ikasema mwanaume Yesu hata leo yuko hai, hata leo anahubiriwa, hata leo tunamtangaza, hata leo yuko mahali hapa. Ni Yesu wa Nazareti aliye hai, yeye asiyebadilika, yeye ambaye ni jana na leo na hata milele. Haleluya, amen. Katika wakati mchache tulionao, wacha tukasome maneno ya Mungu, tukasikilize lile neno ambalo tumepewa wanadamu tungali tuko hai. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 5, Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 21, Biblia inaniambia hata Yesu alipokwisha kuvuka kuirudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja na mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hebu sema Yairo.
Yayo.
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma mstari wa 25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu muda wa miaka 12.
Amen.
Hebu sema mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Amen.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Amen. Amen. Yes.
Sema aliposikia habari za Yesu.
aliposikia habari za Yesu.
Aliposikia habari za Yesu.
Maana alisema moyoni mwake, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Amen. Amen.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule.
Yes.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake akasema, nguvu zimenitoka. Akageuka kati ya mkutano akauliza, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu kuu, akatetemeka, akijua lile lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 35 namalizia, anasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu?
Amen.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Mwambie jirani yako, usiogope, amini tu.
Usiogope, amini tu.
Wala hawakumruhusu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Amen.
Wakafika nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi, Akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Sema amelala tu.
Yes. Amelala tu.
Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye na yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwa yule kijana.
Amen.
Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Mchapie Bwana Yesu makofi mahali pale ulipo.
Amen.
Namalizia na kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 11 na wa 12.
Amen. Amen.
Biblia inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Yes. Amina.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa mtu kama kazi yake ilivyo.
Amen.
Shangilie Yesu pale mahali ulipo.
Yes.
Nilipoanza nimekuambia habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, ambaye tangu alipofufuka yeye hajabadilika katika utukufu wake. Huyu mwanaume ni wa ajabu sana, kwa sababu kabla ya kuja duniani alikuwepo mahali fulani panaitwa mbinguni.
Amen.
Alikuwepo mahali pale katika ule utukufu aliyokuwa nao, lakini wakati mmoja baada ya dhambi kuongezeka na ile torati na sheria pamoja na manabii, wakaona bado haijamsaidia mwanadamu kuokolewa katika dhambi alizonazo.
Amen. Amina.
Lakini wakati huu Bwana Mungu alipotazama akaona sasa ni wakati wa kumtoa mwanaye pekee aje ulimwenguni atafute kilichopotea na kilichoharibikia mbali sana.
Amen.
Na ndio maana unaposoma katika Biblia tafsiri ya jina Yesu maana yake ni kwamba ni yule atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 1:21. Tafsiri ya jina Yesu ni atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Watu wake ni mimi na wewe ambao tumekusanyika mahali hapa, na wale mnaotufuatilia kwa social media, na wale mnaosikiliza vyombo hivi katika jioni ya leo, ni mimi na wewe ambaye Yesu alikuja kutuokoa. Sasa mwanaume Yesu alipokuwa duniani, alipozaliwa katika mwili, alikuwa na msafara. Siku moja kuna mahali alikuwa anaelekea, akakutana na mkuu wa sinagogi, mtu mwenye fedha zake, mtu mwenye mali zake, mtu mwenye elimu yake, mwenye madigrii yake, mwenye masters zake, mwenye education yake, aliye na fedha zake na biashara yake kubwa, na isitoshe ni kiongozi wa dini. Huyu mtu alipokutana naye alimwambia jambo moja: binti yangu mdogo yuko katika hali ya kufa, ninakuhitaji wewe Yesu, kwa sababu nimesikia wewe ni mponyaji, nami nimekuja nithibitishe uponyaji wako. Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Maandiko yananiambia alipokuwa mahali pale, yule bwana alipomwendea Yesu akasema hilo halina shida, hakuna tatizo. Watu wa kule Lindi wanasema hakuna shida, akasema hapana tatizo, hapana changamoto yoyote, ila sasa ninakuja nimponye binti yako. Na alipokuwa katika kwenda naye, anasema sasa kuna habari nyingine inaingia mahali hapa. Ninaipenda habari hii kwa sababu Yesu amekuja kumhudumia mtu mahali hapa katika jioni ya leo. Iwe unatufuatilia kwa simu, iwe unatufuatilia mahali hapa live, ujue Yesu amekuja kwa ajili yako katika jioni ya leo. Na katika viwanja hivi lazima Yesu akadhihirike, lazima Yesu akafanye jambo la ajabu, lazima mwanaume Yesu akiingilia maisha yako akabadili historia yako. Yairo alipotambua uhitaji akamwita mwanaume Yesu, akabadilisha historia ya maisha yake. Lakini kabla kesi ya Yairo haijasoviwa, kabla kesi haijamalizika, tunaona kwamba kuna mwanamke anatokea ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12. Kikawaida ni kwamba mwanamke kila mwezi ana siku zake 3 mpaka 7 za kutokwa na damu kwa ajili ya usafi wake, na ndiyo desturi ya kawaida. Lakini huyu Mwanamke ilitokea siku ya kwanza akasema ni desturi ya wanawake, ikaenda siku ya pili akasema ni desturi ya wanawake, ikaenda siku ya tatu, siku ya tano, siku ya saba, sio kawaida. Mwezi ukakatika, mwaka wa kwanza, mwaka wa saba, mwaka wa 10, mwaka wa 12, anaona bado anateseka na msiba ule.
Yes.
Maandiko anaeleza huyu mwanamke alikuwa na fedha, sio kwamba alikuwa mpulizaji kama wengine, alikuwa na fedha. Maandiko yananiambia ya kwamba alilipa gharama kwa madaktari wa kutosha ili atibiwe tatizo lake, apate matibabu, lakini hizo waganga walishindwa, madaktari walishindwa. Alitoa kila alichonacho, lakini alishindwa. Ndio maana niko kukwambia ndugu yangu, mali ulizonazo hazina msaada kama hauna Yesu ndani yako. Ndio maana tumekuletea Yesu katika jioni ya leo, abadili historia ya maisha yako, afanye jambo la pekee, afanye jambo la ajabu. Mwanaume Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyeshuka kwa ajili ya kuniokoa, aliyeshuka kwa ajili ya kukukomboa, alipokutana na mwanamke yule, jambo lilibadilika, historia ikabadilika, historia iligeuzwa pale pale. Baada ya kumtazama Yairo, sasa hivi tunamwangalia mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, alilipa gharama, alilipa kila kitu, kusimsaidie kitu. Chemichemi za damu hazikukatika, waliloga na kuloga, bado ngoma ilikuwa ngumu, kwa sababu kuna mambo ambayo bila Yesu kuingilia maishani mwako hakuna usalama mahali hapo.
Amen. Yes.
Hakuna usalama bali na Yesu. Kama hauna Yesu hauna usalama, ndugu yangu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maandiko yanaendelea kueleza ya kwamba yule mwanamke alipogundua uhitaji alisikia habari za Yesu. Hakusikia habari za nabii, hakusikia habari za mitume, alisikia habari za nani? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Aliposikia habari za Yesu, maandiko yananiambia ya kwamba baada ya kusikia habari za Yesu, Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke akakuta kwamba kuna kusanyiko kubwa, akaona kuna makutano makubwa wamekusanyika kwa ajili ya kumsikiliza Yesu. Na baada ya pale akaazimu moyoni mwake akasema, nitakwenda kwa siri, kwa sababu alisikia habari za mwanaume Yesu, aliona Yesu anavyotenda miujiza, aliona Yesu anavyofanya maajabu, na akasikia kwa masikio yake, na akaona watu wanamfuata yule Yesu. Akaazimu moyoni mwake, nitamfuata huyu Yesu. Akaadhimia moyoni mwake, nitagusa tu pindo, just pindo la vazi lake, hilo linatosha kubadilisha historia ya maisha yangu. Na maandiko yanaeleza baada ya yule mwanamke kupita kwa nyuma. Kwa nini alifanya vile? Ni kwa sababu kwa desturi za kipindi kile ilikuwa hairuhusiwi mwanamke ambaye yuko katika siku zake kuchanganyikana na watu. Alikuwa anatengwa, anawekwa mbali na watu kwa sababu anahesabika ni najisi. Alikuwa ametengwa na ndugu zake muda wa miaka 12, alikuwa ameachwa na familia yake muda wa miaka 12, aliachwa hata na mpenzi wake muda wa miaka 12 kwa sababu yuko katika siku zake, na alishindwa kwa sababu watu najisi walikuwa wanatengwa, wanawekwa mbali na watu wale ambao wako salama. Na baada ya pale yule mwanamke, kwa sababu hakuwa kiziwi, tunamshukuru Mungu kwa sababu walioko mahali hapa wanaosikia Injili wote sio viziwi, masikio yanafanya kazi, nao wanasikia habari za Yesu, nao wako mahali hapa wanashuhudia Yesu mzima mzima anapofanya kazi yake. Na kwa sababu hakuwa kiziwi, aliposikia lile neno, aliposikia yale maandiko, alipoona Yesu anatenda miujiza, akasema hapana, akasema ngoja nifanye jambo. Mwanamke alijiongeza, alitumia akili mbadala, alijiongeza, akatumia akili ambayo siyo ya kawaida, akafikiria kwamba nimetengwa na ndugu zangu, nikionekana ovyo ovyo nitauawa.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maandiko yanaendelea kueleza, aliposikia vile akaona sasa Yesu ndio yuko wapi? Nimezisikiliza sana habari zake, lakini nataka nimuone huyo Yesu, nataka nimpime huyo Yesu. Sikiliza ndugu yangu naye nisikia, ninakupa ofa hii, karibu mjaribu huyu Yesu, uone jambo gani linalomshinda, uone jambo gani gumu kwa huyu Yesu. Ndio maana tunasema hakuna lililo gumu kwake, kwake yote yanawezekana. Kama aliniumba, kama alikuumba, basi kwake yote yanawezekana. Aliyefanya ulimwengu, kwake yote yanawezekana. Usiogope.
Usifadhaike, msiba wako, tatizo lako ni dogo. Yuko mwanaume Yesu ambaye akishuka akayaingilia maisha yako, anabadili historia, anageuza historia, anabadili ukurasa.
Yes. Amen.
Kesi ya Yairo tumeiweka pembeni. Sasa hivi tunatembea na huyu mwanamke ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12. Miaka 12 sio kawaida, sio kawaida. Nakumbuka nikiwa na miaka 12 ndio nilikuwa darasa la 6. Sasa napiga hesabu, maanake huyu mwanamke tangu kuzaliwa kwake mpaka pale mimi niko darasa la 6, alikuwa anatokwa na damu peke yake, alikuwa anatokwa na damu kila siku. Angalia, jiulize ni mavazi mangapi yaliharibika kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Angalia hali ya hatari aliyokuwa nayo. Sikiliza ndugu yangu, ninapozungumzia damu ya yule mwanamke ni dhambi ulizonazo. Ndio maana Yesu hayupo karibu yako zaidi kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Kuna watu wapo karibu yako kwa sababu ya dhambi ulizonazo, kwa sababu ya ule unajisi ulionao. Tumekuja kumleta Yesu abadilishe historia yako, akuondolee uchafu ulionao, akufanye uwe msafi, akugeuze uwe kiumbe kipya, kwa sababu anasema hata imekuwa mtu awaye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yesu yupo hapa kuandika historia yako mpya. Yesu yuko mahali hapa abadilishe historia yako, ageuze historia ya maisha yako. Mimi unayeniona hapa, Yesu alibadilisha historia yangu, Yesu alibadilisha maisha yangu. Usiseme ni kijana mdogo, lakini hujui Yesu alikonitoa, hujui Yesu alikonitoa. Kule Yesu amenitoa. Nikikumbuka ninasema I love you Jesus, ninakupenda Yesu kwa sababu unafanya mambo makubwa na ya ajabu, unatenda mambo yapitayo fahamu, unafanya mambo yashangazayo, kwa sababu Yesu ni wa ajabu sana. Usifikirie ni wazee tu ambao wanaweza kukwambia habari za Yesu, hata vijana wadogo, hata watoto nao waona pale, nao wanaweza kukwambia habari za Yesu na ukabaki unashangaa, kwa sababu jambo hili sio jambo la kibinadamu, ni jambo la mwenye enzi yote, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tulikuja kumtangaza jioni ya leo katika viwanja hivi. Haleluya, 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 haleluya.
Yeah.
Bwana asifiwe. Maandiko yanaendelea kueleza huyu Yesu alivyokuwa akifanya kazi yake. Yule dada baada ya kutoka na damu miaka 12, alipoona mkutano mkubwa umemkusanyikia Yesu, akapita kwa nyuma ya ule mkutano atafute Yesu yuko wapi. Sikiliza ndugu yangu, Yesu anatambulikana. Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa pekee sana. Yesu yuko tofauti na wanaume wote. Yesu yuko tofauti hata na yule mpenzi wako wa karibu. Yesu yuko tofauti hata na sisi unaotuona hapa, hata kama ni wanaume, ila kuna mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai, yeye ambaye ni wa pekee sana, yeye ambaye anatisha kama nini. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yeye ni zaidi ya wanaume wote, kwa sababu wanaume wake sio wa kawaida. Picha linaanza kuzaliwa kwake. Hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanaume, hakuzaliwa kwa tendo la ndoa. Yesu alizaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu, ule uwezo unaopita fahamu zetu, uwezo ambao ni wa pekee sana. Picha linaanza alikozaliwa ni kwenye hori ya ng'ombe, ambako ndio maisha yako ndugu yangu, unafananishwa na hori ya ng'ombe. Yesu azaliwe kwako leo. Ruhusu Yesu azaliwe maishani mwako. Ruhusu Yesu abadili historia. Ruhusu Yesu ageuze kibao, kibao kigeuke. Walipokusomea mauti, niko hapa kukutangazia Yesu anaweza kukufanyia uzima. Waliposoma ufe wewe, acha wakafe wao, kwa sababu Yesu anaingia maishani mwako mzima mzima, abadili historia yako, ageuze maisha yako. Kwa sababu hiyo, niko hapa kumwadhimisha Yesu, niko hapa kumpigia sauti Yesu na kumtangaza Yesu mahali hapa. Haleluya.
Amen. Yebo.
Yule mwanamke akatafuta amwone Yesu ni wa jinsi gani, akatafuta kwa sababu alisikia habari za Yesu, kama wewe ndugu yangu unavyozisikia katika jioni ya leo ya tarehe 5 ya leo, unavyosikia habari za shujaa Yesu, habari za kizingiti Yesu, habari za kigogo Yesu. Umekutana na vigogo, walikuwepo kina Adolf Hitler, walitikisa dunia, lakini sio kama mwanaume Yesu. Walikuwepo kina Idi Amin Dada, walitikisa dunia, lakini sio kama mwanaume Yesu. Walikuwepo kina Mwalimu Nyerere, lakini bado Yesu ni mwanaume wa wanaume. Haya ya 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 ya. Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya. Utamu Hapa yule mwanamke sasa alipopita kwa nyuma ya mkutano akamgundua Yesu ni huyu hapa, kwa sababu alishuhudia yale mambo Yesu anayafanya, alishuhudia yale mambo ambayo Yesu anayatenda, akasema kwa kuwa Yesu ni huyu hapa, vazi lake tu linatosha. Angalia imani ya yule mwanamke, akagusa upindo wa vazi, upindo wa vazi kidogo tu. Maandiko yananiambia hayakuhitajika maombi pale, hayakuhitajika kuhani aweke mikono juu ya yule mwanamke, hakuhitajika nabii atoe unabii mahali pale, hakuhitajika mtu yeyote, ila kupitia kugusa pindo la vazi la Yesu, mwanamke chemi chemi ya damu ikakauka mahali pale pale, ikakauka pale pale, baada ya kugusa pindo la vazi la Yesu. Baada ya punde kitambo kidogo tu, mwanamke akashangaa, historia yake imebadilika, historia yake ikageuzwa. Alienda kwa kujificha ficha, aliogopa kuonekana, ndugu zake wangemtenga, ndugu zake wangempiga mawe. Kwa nini unajichanganya na sisi, wewe uliye najisuka? Lakini baada ya jambo lile, yeye hakujali. Alichojali ni kupona, alichojali ni usalama wa maisha yake, alichojali ni kukomesha msiba ule ambao alikuwa nao miaka 12. Sio mchezo, alikata tamaa. Lakini sikiliza ndugu yangu, ulipofika hapo ni cha mtoto kwa Yesu. Jiulize ya kwamba kutokwa damu miaka 12 na upindo wa vazi la hilo jambo ni dogo sana. Njoo ndani ya huyu Yesu, njoo kwenye sebene la Yesu, tukiwashe ndani ya Yesu, tukiwashe ndani ya Yesu. Yesu abadilishe historia yako, Yesu ageuze historia. Niko hapa kutangazia kwamba Yesu anaweza, Yesu anatosha, anaweza akafanya jambo jipya.
Amen. Hey.
Kama aliweza kubadili historia yangu, hata ya kwako anabadilisha. Kama ameweza kubadili historia za watumishi wanaosimama mahali hapa, ya kwako anaweza akabadilisha, kwa sababu mwanaume Yesu ni wa ajabu. Aya, haleluya, haleluya. Yumkini unaona aibu kama yule mwanamke, lakini jipe ujasiri, sogea mahali hapa, fuatilia kabisa kipindi hiki, uone Yesu atafanya jambo jipya, uone Yesu anapogeuza historia, uone mwanaume Yesu anapobadilisha, anapogeuza kile kibao ambacho kilisema mauti, kibao kitageuzwa, kitaandikwa uzima. Mauti itawapata waliopanga ufe wewe.
Amen. Hey. Amen.
Anasema Yesu akagundua nguvu zimemtoka, akauliza, nani amegusa vazi langu? Mbona naona mambo yamebadilika? Sio kwamba Yesu alikuwa hataki kumponya yule dada, lakini kuna kitu alikuwa anataka aonyeshe kwamba yeye ni zaidi ya kawaida ya wanadamu, kwamba yeye ni zaidi ya wale wanaomfikiria, kwamba Yesu anaweza kufanya jambo la ajabu. Ndio maana anauliza, kwa sababu anasema ukimkiri Yesu mbele za watu atakukiri mbele za Baba, ukimkana mbele za watu atakukana mbele za Baba. Alitaka aonyeshe uwezo wake katikati ya makutano waliokusanyika mahali pale. Akauliza, aliyenigusa katika upindo wa vazi langu ni nani huyo? Dada alipoona sasa hii ngoma imekuwa ngumu, akasema ni mimi, akasema ni mimi. Kama kulikuwa kuna shangazi yake, alibaki ameachama mdomo, anajiuliza nini kimetokea. Ai, kuna mtu bado hajanielewa. Kama shangazi yake alikuwepo, alibaki ameachama mdomo. Anashangaa kwa nini huyu mtu tumemwacha kule, tumemtenga, anatokwa na damu, lakini majira haya damu imekoma, damu imekatika, na yeye ni mzima. Ni kwa sababu ya mwanaume Yesu, Yesu wa Nazareti aliye hai, ameingilia maisha, ameingilia kubadili historia. Hivyo mwanaume Yesu tuko hapa kumtangaza katika jioni ya leo. Mpokee Yesu abadilishe historia yako, ageuze kibao.
Amina. Amina.
Kama mume wake alimwacha, alibaki anashangaa, imekuwaje? Imekuwaje tena amepona? Imekuwaje amepata uponyaji? Sikiliza, yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake yeye yote yanawezekana. Njoo kwa huyu Yesu uone jambo gani linalomshinda, uone jambo gani ni gumu kwake. Hakuna lililo gumu ndani ya mwanaume Yesu, ndani ya shujaa Yesu.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya. Kesi ikaendelea.
Akasema aliyenigusa pindo la vazi langu. Akajitokeza mwanamke ana kitwetwe, anaogopa kwamba Yesu atamfanya nini. Aliogopa kukatwa vibao, sijui aliogopa sijui kupigwa, sijui aliogopa kitu gani, lakini alipoona maji yamezidi unga akasema hapana, akasema ni mimi mzima mzima. Amusikiliza sasa. Yesu baada ya yule binti kujitokeza akasema sasa, kwa sababu umejionyesha uwe mzima, msiba wako umekoma kuanzia leo, umetakasika kuanzia leo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba msiba wako umepona kuanzia leo. Akasema awe mzima, hiyo mauti isikurudie tena. Sikiliza ndugu yangu, ile mauti ambayo imekuandama, ile mauti ambayo imekushinda, yuko mwanaume Yesu hapa wa kubadilisha historia yako. Mwanamke alipojitokeza ikawa udhihirisho wa uzima wa moja kwa moja. Usimwonee aibu jirani yako, usimwonee aibu rafiki yako, mwangalie, mwache kama alivyo, kwa sababu katika ile njia haya kwenda kwenye kiti cha hukumu utakwenda peke yako, hautakuwa na jirani yako, hautakuwa na rafiki yako, hautakuwa na mzazi wako, hautakuwa na mchungaji wako, hautakuwa na kiongozi wako wa dini, hatutakuwa na rais wetu. Kila mmoja atakuwa na njia yake anapoiendea kiti cha enzi kwa ajili ya hukumu. Ni huyu mwanamke alipojitosa akasema, kwa sababu Yesu amenigusa, Yesu amenifanyia jambo jipya katika roho yangu, amekomesha msiba wangu, wacha nijitokeze na nakiri ya kwamba Yesu ameniponya. Sikiliza ndoa yangu, yule mwanamke alitumia akili ya kujiongeza. Ule msafara haukuwa kwa ajili yake, msafara ulikuwa kesi ya Yairo ambaye anaenda kuponyewa binti yake, lakini mwanamke alitumia nafasi ile ile. Niko hapa kutangazia ndugu yangu, tumia nafasi hii. Yesu anapenda kumkomboa mtu jioni ya leo, na wewe pitia hapo hapo kama mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12 upate ukombozi wako. Wakati Yesu anapoelekea sehemu fulani kufanya uponyaji, wacha akuguse na wewe, wacha afanye jambo la ajabu, wacha atende jambo jipya, wacha ageuze kibao, wacha andike historia mpya, wacha akuumbie ulimwengu mpya, wacha akufanye kiumbe kipya, kwa sababu ya kale yatapita, historia itabadilishwa, mambo yatageuka. Tutakuelezea mambo yako ya sasa, wala sio mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Maandiko yanaendelea kueleza baada ya pale ule msafara, mwanaume Yesu sasa wakati amemaliza kumponya aliyetokwa na damu miaka 12, wanakuja ndugu zake Yairo, wanakuja ndugu zake yule mtu mwenye elimu yake, wanakuja ndugu zake na watu wa karibu yake, wale watu ambao walikuwa karibu na familia ya Yairo, wanamwambia, kwa nini kumsumbua mwalimu? Mwanao amekwisha kufa. Tulijua ya kwamba umeenda kumwita aje amponye. Tulijua ya kwamba atafika mapema, amechelewa, mtoto amekufa. Usimchoshe mwalimu, mwache mwalimu aendelee na kazi zake, kwa sababu mtoto ameshakata moto, biashara imeisha, biashara imekata. Hivyo alichokisema Yesu akamwambia, sikiliza Yairo, sikiliza, hii ngoma uliyoiita hai ngoma yenyewe ni zaidi ya masebene, ni zaidi ya kwaito, ni zaidi ya rege. Hii ni namba nyingine, ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ameshuka mzima mzima. Kazi iliyomleta duniani ni kuja kuokoa ulimwengu, ni kuja kutafuta kilichopotea. Hakuja kupiga story, hakuja kwenye propaganda, hakuja kwenye mambo ya kawaida. Alichokuja kukifanya ni kukomboa na kutafuta ambacho kilipotea. Hiyo ndio kazi iliyomleta. Alikuja kuleta uzima, maana Biblia inaniambia ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yakaa gizani, wala giza halikuiweza. Huyo ni mwanaume Yesu, ni shujaa wa vita Yesu, yeye asiyebadilika, yeye ambaye matendo yake ni ajabu, yeye ambaye fadhili zake ni za milele. Haleluya, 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 haleluya. Niko hapa kumleta Yesu wa Nazareti, Yesu aliye hai.
Unajua nini kilitokea? Yesu akamwambia Yairo, sikiliza, jambo ni moja, kwa sababu umeniita shujaa wa vita Yesu, kwa sababu umeniita simba wa kabila la Yuda, jambo ni moja, usiogope, amini tu, usiogope, amini tu, usiogope, amini tu, usiogope, amini tu. Mwanaume Yesu anapoingilia maisha yako, na mimi ninakuambia usiogope, amini tu. Yuko shujaa Yesu, yuko mwanaume Yesu.
Amen.
Usiogope, amini tu.
Amen.
Msafara unaendelea, msafara unaendelea. Walioleta habari.